Mungu anataka umjue ili akubariki. Mjue sana huyu Mungu, unapoteza fursa. Yeye anatamani sana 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 kukufanyia kuliko unayofikiria, lakini mjue, umtambue, na anapokuwepo tambua ya kwamba yupo. Mathayo 10:31-30, Yesu alisema, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi, hata nywele za vichwa vyenu vimehesabiwa. Wanacheka mara zingine kwa sababu Mungu akae ahesabu nywele za kichwa changu. Hapa niambieni, ni nani aliyewahi kuhesabu nywele za kichwa chake? Labda wale tuliopungukiwa nywele kidogo. Lakini hata ukijaribu utafika wapi? Halafu yuko Mungu aliye mkuu mno anachukua muda, natumia lugha ya kibinadamu, anachukua muda kufahamu idadi ya nywele zangu. Nikimbilie wapi basi nijifiche na uso wa Bwana, ikiwa nywele zangu anafahamu idadi yake? Huyu Mungu ndivyo anavyonikaribia. Inakuwaje simtambui? Ninamtambua kinyozi wangu, ninamtambua daktari wangu. Hivi namtambua kama navyomtambua Mungu wangu aliyenisogelea kuliko mwingine yeyote, kwa sababu hata daktari wangu hajui nywele zangu kichwani ni ngapi. Mungu wangu anajua. Hajawepo mwingine maishani mwangu kama Mungu. Hajawepo mwingine maishani mwako kama Mungu. Na kama vilivyo nyingi nyota angani, yeye ikiwa aliwabariki wengine atakubariki na wingi huo huo. Ndio maana yeye si wa kukujaza tu mibaraka, yeye ni wa